Kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia Geric Media Live, huko mikono salama sana. Cha kufanya subscribe channel yetu ya YouTube kwa jina hilo hilo la Geric Media Live, uwe wa kwanza kupokea mchango wa tabasamu kutoka kwetu. Kupitia Jana na Leo ya Wasafi FM, Baba Levo amesema kuwa Diamond Platnumz alihitaji zaidi ya milioni 300 ili aweze kuperform kwenye siku ya kilele cha wiki ya mwananchi kilichofanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Huyu hapa BMJ kutoka Geric Media Live anazungumzia issue hiyo.
Oh yes. Bana, ukiongelea thamani ya kwake Diamond Platnumz kwa sasa hivi sio tu Tanzania wala Afrika, ni duniani, thamani yake ni kubwa sana kwa sababu tunaona ni mambo mengi makubwa kwenye tasnia ya muziki ameifanya hapa Tanzania na Afrika. So ukiongelea thamani yake ni thamani kubwa, lakini hatujui kama alilongelea Baba Levo ni issue ya kweli au la, lakini ukiongelea thamani ya Diamond Platnumz ni kubwa. Issue ya kuhitaji milioni 300 kutoka kwa Young Africans sio issue sana kwa sababu Diamond sasa hivi ana uwezo mkubwa na performance yake ni kubwa sana. So anahitaji pesa nyingi sana katika uwekezaji wa performance yake akiwa stejini. So Diamond ni mtu ambaye anapenda show zake ziende viral, energy inakuwa ni kubwa sana pale stejini.
Ya, huyo ni BMJ kutoka Geric Media Live. Lakini kama ulikuwa hujaitazama video ya Baba Levo akiwa kwenye kipindi cha Jana na Leo ya Wasafi FM, huyu hapa Baba Levo na hichi ndo ambacho alikisema.
Mfano hai, Diamond Platnumz alitakiwa kuperform kwenye show ya Yanga, lakini mwisho walishindwana kwenye malipo. Pesa alikuwa anataka Diamond kutokana na tamasha na Yanga wakaona bana tuishie hapa, si tunaishia hapa na wewe umeishia hapa, basi tumeshindwana. Lakini unajua Diamond alikuwa anataka kufanya nini pale Adela? Na kutoa siri kwa sababu haiwezi kufanyika, hamna mtu anaweza kuja kuiga tena, labda show inayokuja huko mwakani ambayo najua Diamond atakashabadilisha mawazo. Helikopta tatu.
Tatu. Eh.
Na helikopta tumezoea wasanii ndio huwa walikuwa wanashuka na helikopta kwenye show.
Mm.
Wasanii wanashuka. Helikopta zote tatu zingeshusha madensa. Sio kama unanielewa, kutoka angani. Alafu pale zingepangwa lori ambazo zingetengeneza kama mto.
Mhm.
Diamond Platnumz angepanda kwenye ile show na boti uwanja kwa Mkapa.
Hiyo boti inatumia maji gani?
No, hizo mbona hizo lori zilikuwa zimepangwa hizo.
Ah, zinaekwa.
Yale mabodi yale yalikuwa mabodi ambayo yameunganishwa, alafu yamewekewa maji, yamewekewa nailoni, yametengeneza kama mto.
Sasa hela yote sinaishia hapo.
Ndio maana Diamond Platnumz alikuwa anataka more than 300 million kufanya show pale. Unanielewa vizuri lakini Bi Adela, unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo msanii akishachukua hela kidogo hawezi kufanya hivyo vitu kwa sababu hiyo setup yote, helicopter nini, madensa na kila kitu, ujaze maji pale, ilikuwa yanajazwa maji maelfu ya lita.
Yeah, hawezi.
Kuna mabodi yalikuwa yanakatwa, sababu bodi la gari unajua limeunganishwa hapa mwisho linasema mbona ndo mwisho wake. Kwa hiyo ilikuwa linakatwa na kuunganishwa, ilikuwa yanachomelewa. Sijui kama unanielewa vizuri. Yanatengenezwa katika mfumo ambao yakiwa connected, kwa sababu baada ya show tu Diamond anatakiwa aondoke na maji yake
Eneo la tukio.
eneo la tukio. Kwa ni gharama, ni mfumo ambao ulikuwa unaleta gharama kubwa. Kilichokuja kutokea ni kwamba Yanga walishindwa kufika kwenye hiyo milioni 300.
Eh.
Yanga wakiichambua wanapata, unajiokotea hapa. Unajua, sijui kama unanielewa vizuri. Unapata hapa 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 Baba Levo chukua 1.5 to 3 million, 700,000 unakiwasha. Kwa hiyo wangepata wasanii wa 700,000 saba. Sijui kama unanipata vizuri.
Mm.
Ya, huyo ni Baba Levo kwa mchango wa tabasamu kama huu. Endelea kufuatilia Geric Media Live kupitia Facebook na Instagram, to follow huko, lakini pia subscribe channel yetu ya YouTube kwa jina hilo hilo la Geric Media Live. Mimi ni CD Form Tanzania. Ciao.